Uhusiano wa kirafiki ulioimarika wakati huu wa janga la COVID-19 kutokana na juhudi za nchi hizi mbili za kukabiliana na janga hili. Akiongea wakati wa maadhimisho ya miaka 75 ya uhuru wa India katika ubalozi wake humu nchini, kaimu balozi wa India Ashish Sinha alielezea kujitolea kwa India kuunga mkono ajenda nne kuu za maendeleo za Rais Uhuru Kenyatta na pia utoaji huduma bora humu nchini.
Kaimu ubalozi wa India humu nchini Ashish Sinha aliongoza sherehe fupi katika makazi yake kusherehekea miaka 75 ya uhuru wa nchi hiyo. Wageni waalikwa walitumbuizwa kwa nyimbo na ngoma za kitamaduni za Kihindi. Kaimu ubalozi huyo alipongeza uhusiano mzuri unaoendelea kufurahiwa kati ya Kenya na India, akiongezea kusema kwamba India inaunga mkono ajenda nne kuu za maendeleo za nchi hii.
We have assisted in upgradation of Rivatex factory in Eldoret, creating 2,000 direct and 1,000 of indirect jobs. Capacity building through offering various courses on scholarship under ICCR and ITEC scholarships has been redesigned to deal with the pandemic challenges, and several online and e-ITEC courses were offered, including a special e-ITEC course organized for the officers from the Kenya Postal Department.
Sinha alisema mbali na mchango kutoka India wa chanjo ya kukabiliana na janga la COVID-19, raia kadhaa wa India wamefika mashinani humu nchini kama wahudumu wa mstari wa mbele katika juhudi za kutafuta suluhu mwafaka za kukabiliana na virusi vya korona.
All this while, during the pandemic, this mission never scaled down its activities, and in fact, we became even more available and have been channeling our efforts toward finding creative solutions. Even our community diaspora members rose to the occasion and they reached out to nook and corner of this country to provide essential food items and essential medicines, masks and PPE kits.
Hafla ya sherehe hiyo iliandaliwa kwa uzingativu wa kanuni wa Wizara ya Afya za kuzuia kusambaa ugonjwa wa COVID-19. Yusuf Farah, Darubini.